بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى وتوفيقه ومشيئته، tumekutana tena katika darsa zetu hizi za baada salati dhuhr, ikiwa leo ni dhuhuru يوم الاثنين, ni ya dhuhuri ya siku ya Jumatatu, الرابعة والعشرون من شهر الله رمضان المبارك, ya tarehe 24 ya mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa mwaka 1446 Hijria, ikiwa tunasoma risala hii an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa katika mwezi wa Ramadhan. Na leo tunaanza darasa ya 23, الثالثة والعشرون. قال الشيخ حفظه الله تعالى: إحياؤه صلى الله عليه وآله وسلم الليلة في العشر الأواخر, kuhuisha kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam usiku katika kumi la mwisho, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi al-ashr al-awakhir, katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan alikuwa anauhuisha usiku wake, bimaana alikuwa anakesha alayhi salatu wassalam. Hichi ndio ambacho anatufundisha shekhe wetu hapa, kwamba miongoni mwa utaratibu na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Ramadhan ni yeye kukesha usiku linapoingia kumi la mwisho la Ramadhan, kama hili kumi ambalo tunaendelea nalo. Ramadhani hivi sasa ipo katika kumi lake la mwisho, na leo ni mwezi 24, siku zimekwisha kabisa. Chini ya mlango huu akaleta hadithi ya Aisha, an Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha dakhala al-ashr shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu, rawahu shaykhan. Hadithi hii tumeisoma mara kadhaa kwenye kitabu hiki. Ni hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, amesema Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha dakhala al-ashru, pindi linapoingia kumi, ay al-ashru al-awakhiru min Ramadhan, nalo ni kumi la mwisho la Ramadhan. Likiingia kumi hili, shadda miizarahu, anakikaza kikoi chake, ayushammiru fil ibadati wat ta'a. Mtume alayhi salam anatia bidii, anaongeza nguvu, anakaza msuli katika ibada na katika taa. Hiyo ni tafsiri ya baadhi ya ulama. Wengine husema ni kuwatenga wanawake. Shadda miizarahu ay i'tazala nisaahu, anawatenga wake zake. Wa ahya lailahu, na anauhuisha usiku wake. Wa aiqadha ahlahu, na anawaamsha watu wa nyumbani kwake. Rawahu Shaykhan al-Bukhari wa Muslim. Sheikh anasema sasa, faya ayuha al-abd, ewe mja, qum biihya'i al-layli, fi al-ashr al-awakhir min Ramadan, hebu simama ewe mja wa Allah. Tunaambiwa mimi na wewe, qum biihya'i al-layl, simama wewe kwa kuhuisha usiku, kukesha yani, fil ashr al-awakhir min Ramadan, katika kumi la mwisho la Ramadhan. Wadhālika bis-salati wad-du'ai wadh-dhikri wa ghayriha min al-ibadat, na hilo la kukesha ni kwa kuswali na kuomba dua na kufanya adhkari na yasiyokuwa hayo katika ibada mbalimbali. Kisha anasema hafidhahu Allah ta'ala, wa ahammu tilka al-ibadat salatu al-layl an-nawafil, na iliyo muhimu zaidi katika hizo ibada ambazo watakiwa uzifanye Muislamu, salatu al-layl ni swala ya usiku, an-nawafil swala za sunna za usiku, qiyamu tarawih, kisimamo cha tarawih, alwitru, swala ya witri, wa hakadha. Na kwa wale wanawachuoni wengine rahimahumullahu ta'ala wanaona pia unaweza ukafanya at-ta'qib fi nafila, ukafuatanisha swala za sunna katika wakati wa usiku, bimaana ukaswali salata tarawih min awwal al-layl, ukaswali swala ya tarawih mwanzo wa usiku, ukaswali na imamu ukamaliza, na ukaamka usiku ukaswali tena qiyamul layl kingine, inaitwa at-ta'qib inda al-Hanabila, kufuatisha swala ya sunna uliyoswali jamaa kwa swala ya sunna nyingine, ima uswali kwa jamaa au uswali munfarida au ukaswali tarawehi zaidi ya moja, ni taaqibu pia, kama alivyo nas nani al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala katika al-Mughni. Unaweza ukaswali tarawih mahala fulani na ukaenda katika sehemu nyingine kuna tarawih ukaswali tena, inaitwa taqib. Mambo yako hayo katika fiqh, usitoe macho ukashangaa au ukatoa maneno makali, kumbe ni mambo yanazungumzwa katika vitabu na yanaegemezwa kwenye dalili. Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu aliulizwa jambo hili an unasin yusalluna qiyam al-layl au tarawih min awwal al-layl, kuhusiana na watu wanaswali tarawih mwanzo wa usiku, baada al-isha mubashara wanaswali, thumma yaqumuna akhir al-layl maratan thaniya, kisha wanakwenda tena misikitini katika mwisho wa usiku wanaswali tena. Anas akasemaje? Al-Mufti anatoa fatawa as-sahabi jalil, akasema ma yadhhabuna ila al-masjid illa li khairin yarjunahu au min sharrin yakhafunahu, hawaendi msikitini kuswali ila kwa ajili ya khairi wanaoitaraji au kwa ajili ya shari ambayo wanaihofia. Basi pana mafatawa mengi hapo ya maulama wa zamani na wa sasa. Ndio kile kinachofanyika haram, hasa kwenye kumi la mwisho, haramu ya Makka, wanaswali tarawih baada al-isha rakaa 23, halafu wanarudi li salati al-qiyam usiku rakaa 11, taqib. Na wale ni mahanabila, ndio jambo lao hasa. Tumefahamiana? Sasa usije ukaenda kule ukasema la, msikiti una bid'a au kumbe wazushi bwana, wewe ndio utakuwa ujielewi. Miji na maulama ile bwana. Wewe wafikiri zile haram mbili zinaendeshwa na kina mwalimu Abdalla au kina mwalimu Ali, walimu wetu, wafikiri ndio wenye kuendesha zile haram pale? Taqillah, kuna ulama kibar. Kwa hiyo uzungumze vitu kwa viwango vyake. Ikiwa masala unayafanyia tarjih kwamba hapana bwana, mimi nimemili kwamba qiyamul layl ni hiyo hiyo moja, tarawih ni hiyo hiyo, hairudiwi.
Ima uamue kuswali mapema au ucheleweshe. Na hii ni mawqif na maulama pia, kina Sheikh Albani na wengineo wengi. Basi uzungumze kwa adabu kama hii, mimi nimekinai na madhehebu hii, madhehebu ya taaqibu sijakinai nayo, basi tosha, usiropokwe mengine zaidi ya hapo, utaharibu. Alhasil, nimelichomekea hili. Miongoni mwa hizo ibada za muhimu kuletwa huo usiku katika makumi ya mwisho ya Ramadhan ni salatu layl an-nawafil, sunna za usiku. Sheikh anasema fasalli at-tarawiha kamilatan, na iswali tarawehe hali ya kuwa ni yenye kukamilika, swali tarawehe. Kisha anasema wasalli ba'daha ma tayassara, madhhabu ya Hanabila ta'qib, na uswali baada yake hiyo tarawehe kile ambacho kitawepesika, swali tena kitaka, ile niliyoisema at-ta'qib, tumeelewana? Naam. Anasema lianna dhalika kullahu min qiyami al-layli al-mashru', kwa sababu hakika hayo yote ni miongoni mwa kisimamo cha usiku kilichofunzwa. Ukaswali at-tarawih na ukaswali baada yake ma tayassara, hata kama ni kwa jamaa. Nayo ni fatwa ya nani katika masahaba? Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Thania, jambo jingine ambalo Sheikh anatunasihi sisi, anasema la tanam fi al-ashr al-awakhir min Ramadan illa qalilan, usilale wewe, usiwe ni mtu wa usingizi bwana kwenye kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, ikawa ni cha usingizi unauchapa tu. La tanam fi al-ashr al-awakhir min Ramadan, usilale wewe katika kumi la mwisho la Ramadhan illa qalilan, isipokuwa sehemu kidogo tu ya usiku, lala kidogo. Mustaghillan hadhihi al-layali fi al-ikthar min at-ta'at, hali ya kuwa ni mwenye kuyatumia haya masiku ya kumi la mwisho katika kukithirisha miongoni mwa taat. Utumie hii ni fursa ya kuongeza bidii katika taat, na usifanye kwamba huu ni msimu wa kulala. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo ya taat ya kuyakithirisha, as-salatu ni kuswali. Wa min dhalik, aina miongoni mwa hayo ya kuyafanya kwa wingi, as-salatu ni swala. Akaiwekea tafsiri baina alqausain, salata al-layl, ay yani salata al-layl, anakusudia swala ya usiku. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo ya kufaa kukithirishwa as-salatu ni kuswali, salata al-layl, ay swala za usiku. Jitahidi sana kuswali swala za usiku. Waqad madaha Allahu ta'ala ulaik, na kwa hakika amewasifia Allah ta'ala watu hao, ulaik, watu hao ambao wanasimama na kuswali usiku. Faqala ta'ala, akasema Allah ta'ala akiwazungumzia watu wema, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa yani wema, min ibadillahi as-salihin, katika waja wa Allah waliokuwa wema wacha Mungu. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa ni sehemu ndogo tu ya usiku ambayo wanalala, lakini usiku mwingi wanautumia katika ibada. Kama ni kulala, basi hulala kidogo tu. Adh-Dhariyat ni suratu Adh-Dhariyat kwenye aya ya 17. Qala as-Sa'di rahimahullah, al-allamatu al-mufassir as-Sa'di rahimahullah anasema, ay kana huju'uhum, kulikuwa kulala kwao, ay naumuhum bil-layl, kulala kwao wakati wa usiku, ndio maana ya al-hujuu, sawa eh? Kana huju'uhum, kulikuwa kulala kwao. Akatafsiri hiyo alhujuu ay naumuhum billayl, kulala kwao wakati wa usiku, qalilan, ilikuwa ni kulala kwa uchache sana. Wa amma aktharu al-layl, na ama sehemu kubwa ya usiku, fa innahum qanituna li rabbihim, na hakika wao ni wenye kusimama kwa ibada kwa ajili ya Mola wao. Qanitun, fa innahum, na hakika wao, qanituna li rabbihim, ni wenye kusimama kwa ibada kwa ajili ya Mola wao. Ma baina salatin, ikiwa ni kuswali, ndio maana yake, anataja hizo ibada. Ma baina salatin, ikiwemo kuswali, wa qira'atin, na kusoma Qur'ani, wa dhikrin, na kufanya adhkari, wa du'ain, na kuleta dua, wa tadarru'in, na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiku mzima, ila sehemu kidogo tu walikuwa wakishughulika na ibada hizi watu wema. Sheikh anasema tena kwenye kipengele cha tatu, akthir min alistighfari fi awqati as-sahar, kithirisha katika kuomba msamaha katika nyakati za usiku wa manane. Fi awqati as-sahar, katika nyakati za usiku wa manane, akhirul layl, basi kithirisha istighfar, muombe Mola wako msamaha, akusamehe kwa makosa yako, akughufirie na akusitiri aibu zako. Mlilie Mola wako katika nyakati hizo. Waqad qala ta'ala, na kwa hakika amesema Allah ta'ala akiwazungumzia hao hao watu wema, wa bil ashari hum yastaghfirun, na katika nyakati za usiku mwingi, wa bil ashari, na katika nyakati za usiku mwingi, hum yastaghfirun, wao wanaomba msamaha, wanajielekeza kwenye istighfar. Adh-Dhariyat aya 18. Anasema wa bil ashari, maneno ya Allah aliposema wa bil ashari, ay allati hiya qubail alfajr, nyakati hizo za usiku mwingi ni karibia na alfajiri. Hum yastaghfirun, hum yastaghfirun Allah ta'ala, wao wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Shaka anasema faqad maddu salatahum ila sahar, kwa hakika wameivuta swala yao watu wema hao nyakati za usiku. Faqad maddu salatahum ila sahar, kwa hakika wameivuta swala yao mpaka wakati wa usiku mwingi. Thumma jalasu fi khatimati qiyamihim billayl, kisha wakakaa katika wakati wa kuhitimisha kisimamo chao cha usiku, waliposwali kwa usiku mrefu, kisha wakakaa sasa katika kuhitimisha kisimamo chao cha usiku. Yastaghfiruna Allah ta'ala, wanamuomba Allah msamaha. Yastaghfiruna Allah ta'ala, wanamuomba msamaha Allah aliyetukuka. Sheikh anasema istighfar almudhnibi li dhanbihi, uombaji wa msamaha wa mwenye dhambi kwa ajili ya dhambi lake, na wala sio mtu mwenye kujaribu. Ni mtu yuko serious kabisa, yuko makini, akiwa anayakini kwamba nimekosea, na akalitaja lile dhambi lake na akamuomba Mola wake msamaha kwa ukweli, huku akiwa na tamaa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni Ghafurur Rahim, kwamba atamsamehe. Kuna uombaji mwingine wa msamaha mtu anafanya kama mzaha au kama mazoea, lakini hamaanishi. Kuna watu wanapoomba dua ni kama utaratibu wake tu, akimaliza kuswali atanyanyua astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Akafuta uso huyo akaenda zake.
kama mazoea hivi, wala hamaanishi na ule moyo haujawa hadhir. Na pengine wakati anatamka maneno hayo ya dua na istighfar, labda akili yake inafikiria vitu vingine, kwamba niombe chapuchapu jamani, nisubiri nje. Wakati anatamka haya maneno akili yake inafikiria jambo jingine, yako mazingira hayo. Sasa watu wenye kusimama usiku, huo sio utaratibu wao katika dua. Yastaghfiruna Allah ta'ala, wanamuomba msamaha Allah ta'ala, istighfara almudhnibi lidhanbihi, uombaji wa msamaha wa mwenye dhambi kwa ajili ya dhambi lake. Kisha anasema hafidhahullah, walil istighfari bil ashari fadilatun wa khasisatun, na inayo istighfar au anasema ina istighfari bil ashari, katika nyakati za usiku mwingi ina nini? Fadilatun, ina fadhila, wa khasisatun, na vigezo maalum. Istighfar, uombaji msamaha unaofanyika usiku mwingi, usiku wa manane, huko karibia na alfajiri, 9 9 10 huko 10 kasoro huko. Ibada inayofanywa katika muda huu ina fadhila na ina umaalumu wake. Laisat lighairihi, hakuna umaalumu huo kwa nyingine isiyokuwa hiyo istighfari ya usiku mwingi. Laisat lighairihi, hakuna hiyo fadhila kwa isiyokuwa istighfari hiyo ya usiku mwingi. Huwezi ukapata fadhila kama ile ambayo inapatikana kwenye istighfari ya usiku mwingi. Kama qala ta'ala fi wasfi ahli al-imani wat-ta'a, kama alivyosema Allah ta'ala katika kuwasifia watu wa iman na ta'a, walmustaghfirina bil ashar, katika sifa zao watu wa imani na taa kutaka kuwajua, na wale wenye kuleta msamaha, wenye kuomba msamaha nyakati za usiku mwingi. Ali Imran aya 17. Shekhe anasema nukta ya 4, yaghtanim akhir al-layl, basi faidika na mwisho wa usiku, kwa maana utumie. Yaghtanim akhir al-layl, faidika na huo mwisho wa usiku. Anakutajia kipande muhimu, athulutha al-akhira min al-layl, ile theluthi ya mwisho ya usiku. Ay ightanimi athulutha al-akhira min al-layl, kwa maana faidika na itumie bwana katika huo usiku, ile theluthi ya mwisho ya usiku. Ni ule usiku kuugawanya katika mafungu matatu sawa, kutokea jua limezama. Kuna usiku wa mwanzo, usiku wa kati na usiku wa mwisho. Kile kipande cha mwisho kile ndio athuluthul akhir min al-layl. Kwa hivyo ightanim akhir al-layl, athuluth al-akhir min al-layl, faidika, tumia mwisho wa usiku, theluthi ya mwisho ya usiku, tumia wakati huo, fi kulli al-am, katika mwaka mzima. Yani wakati huu ni wakati bora kwa ibada katika mwaka mzima, wakati wote. Kwa hivyo usilale katika hilo, tumia fursa hiyo, lakini kwa umuhimu zaidi, wa fi layali al-ashr, na katika masiku 10 al-awakhir min Ramadhan, na katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhan, kwa maana utumie zaidi. Wa fi layali al-ashr al-awakhir min Ramadhan, na pia uitumie hiyo thuluthi ya mwisho usiku katika masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani. Naam, kwa maana Sheikh anatuambia uwe ni utaratibu wako wa kuitumia theluthi ya mwisho ya usiku katika mwaka mzima. Kadhalika utumie hiyo theluthi ya mwisho ya usiku katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani. Kwa nini amezungumzia masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani kwa umaalumu? Asema lijtimai iddati fadaili lithuluth al-akhir min al-layl, Kwa ajili ya kukusanyika fadhila kadhaa, lijtimaa iddati fadail, kwa ajili ya kukusanyika fadhila kadhaa, lithuluthi al-akhir min al-layl, ya hiyo theluthi ya mwisho ya usiku. Theluthi ya mwisho ya usiku na mambo mengi. Fa idha kana fi al-layali al-ashr al-awakhir, sasa itapokuwa ni katika makumi au katika usiku wa kumi la mwisho la Ramadhani, sasa hapo ndio nurun ala nur. Maana theluthi ya mwisho ya usiku yenyewe ina fadhila. Sasa ikiwa itatuka ikawa umeamka katika theluthi ya mwisho ya usiku alafu kwenye kumi la mwisho la Ramadhan, nurun ala nur. Fa idha kana fi layali al-ashr al-awakhir, na pindi itapokuwa, kwa maana utapofika wakati katika masiku kumi ya mwisho ya Ramadhan, Sheikh anatupa maelekezo mambo ya kufanya. Fas'alillaha ma shi'ta min khairi dunya wal akhirah, basi katika mambo ya kufanya kwenye hilo kumi la mwisho la Ramadhan na kwenye hiyo theluthi ya mwisho ya usiku, fas'alillaha ma shi'ta, basi muombe Allah kile ambacho unakitaka, min khairi dunya wal akhirah, miongoni mwa khairi mbili za dunia na akhira. Kwa maana khairi ya kwanza ya dunia, khairi nyingine ya akhira, ndio khairi mbili hizo. Ud'u Allah ta'ala wastaghfiruhu, muombe Allah ta'ala dua na muombe msamaha yeye. Tumia kipindi hicho thuluthul layl, alafu katika kumi la mwisho la Ramadhan. Asema li hadithi ya Abi Huraira taqal, na hilo ni kwa hadithi ya Abi Huraira amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha madha shatru al-layli, na pindi unapokwenda nusu ya usiku, inapopita nusu ya usiku, idha madha shatru al-layli, na pindi inapokwenda nusu ya usiku, au thuluthahu, au theluthi mbili za huo usiku, au thuluthahu, au theluthi mbili za huo usiku, kwa maana kama kubakia imebakia theluthi moja tu, mbili zishaondoka. Ukifika wakati huo baada ya kupita nusu ya usiku au theluthi mbili za huo usiku, yanzilu Allahu tabaraka wa taala, anashuka Allah tabaraka wa taala ila samai dunya, kuja katika mbingu ya dunia. Na Ahlus-Sunna wanasema kushuka huku ni kushuka kwa hakika, yeye mwenyewe Allah anashuka, wala usituletee tawili, tafsiri zilizo nje ya tamko, ukasema yanzilu amruhu, kwamba hapo bwana maana yake inashuka amri yake wakati huo, au tanzilu malaikatuhu, au anashuka malaika wake, au rahmatuhu, au inashuka rahma yake. Hapana, hadha ta'wilun batil. Ahlus sunna wanatafsiri kama tamko lilivyo, yanzilu Allahu tabaraka wa taala, lakini wanasema ni ushukaji ambao unalingana na ukubwa wake Allah na utukufu wake, wala haufanani na ushukaji wa viumbe. Usije ukamfananisha Allah na viumbe wake kwenye sifa zake, yani ukaweka picha wewe na kaifia kwenye akili yako, labda ni kama mtu anaposhuka kwenye ngazi akitokea gorofani, au labda itakuwa kama vile mtu anavyoshuka tukia juu ya mti kuja chini, au kama mfalme anaposhuka kutoka kwenye ndege yake au kwenye kasiri lake. Takiifu hii usituletee, Ahlus Sunna hawaitaki, ni kinyume na nusus na ni kinyume na walivyotafsiri as-salaf. Kwa hivyo Allah anashuka bwana kwa ushukaji wa hakika wenye kuendana na ukubwa wake na utukufu wake, na katu haufanani na ushukaji wa viumbe. Allah anashuka kuja katika mbingu ya dunia. Fayaqulu, na anasema, hal min sa'ilin yu'ta, je, kuna mwenye kutaka? Yu'ta, Apewe? Yupo huyo? Hal min sa'ilin yu'ta, je, kuna mwenye kutaka apewe? Watu wanataka mangapi bwana? Lakini wakati huu watu wanakoroma na kumwaga ute, na wengine wako katikati ya ndoto ngumu. Hal min sa'ilin yu'ta, je, kuna mwenye kuomba apewe? Hal min da'in yustajabu lahu, na je, kuna mwenye kuomba dua akaitikiwa yeye? Hal min mustaghfirin, na je, kuna mwenye kuomba msamaha yughfaru lahu, asamehewe yeye? Allah anatangaza ukarimu wake huo kwa waja wake katika wakati huu wa usiku mzito. Sikwambii ikiwa Allah amekuwafikisha wewe Muislamu katika wakati kama huu, theluthi ya mwisho wa usiku, 9 huku kuendelea mbele, ndio umesimama tusalli, unasali, au umerukuu tad'u, unaleta dua, au annaka fi sujud, au umesujudu unamuomba Allah, tahmaduhu wa tuhalliluhu wa tu'azzimuhu wa tukabbiruhu, unamhimidi Mola wako kwa sifa zake njema, unamuhallil, unamkabbir, unamtakasa subhanahu wa ta'ala, unataja maombi yako, wa anta fi sujud, unalia shida zako, unamuelezea matatizo yako kwa unyenyekevu mkubwa na woga, ukiwa na tamaa ya kujibiwa, unakiri makosa yako na kuomba msamaha na kuahidi kwamba hutorudia na umejivua katika makosa hayo. Ya Rabbi faghfirli. Sikwambii ikiwa Muislamu umeafikiwa katika ibada kama hizo kwenye taimu hii, wakati haya yanatangazwa na Allah na wewe umesimama kufanya ibada. Na ndio maana nyakati hizi watu wema walikuwa hawazilazii damu, Sheikh, walikuwa hawazilazii damu, bali wengine wamezungumza maneno makali. Alimamu Ahmad anasema wazi kabisa, yeye anaamini mtu ambaye haswali qiyamul layl ni rajulun su, ni mtu muovu, mtu muovu kabisa. Sasa hebu tujiambie sisi, kila mtu anajua nafsi yake. Masiku yanapita, wewe una utaratibu huu walau mara moja kwa wiki au mara mbili au mara tatu, sikwambii katika siku zote, una utaratibu huo wa qiyamul layl. Sasa fursa kama hizi zinatupita sisi, hatuna madhambi ya kuomba msamaha, hatuna shida za kuomba Allah. Sisi tumekamilika kila kitu na familia zetu? La, tuna mengi ya kuhitajia kwa Allah. Kwa hivyo utaratibu huu unaendelea kwa Allah kutangaza huu ukarimu wake hatta yamfajira subhu, mpaka inachomoza asubuhi, asubuhi ile ya kuhalalisha sala na kumzuia mfungaji na yenye kufunguza. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea Imam Muslim rahimahullah. Khamisan, na saa ya tano ya shekhe wetu anasema qum bitanwi'i fi al-ibadati fi al-layl, qum bitanwi'i fi al-ibadati fi al-layl, simama wewe Muislamu kwa kusampulisha katika ibada mbalimbali katika wakati wa usiku. Lete sampuli mbalimbali za ibada. Unafanya ibada hii, ukiona unachoka unafanya hii, ukiona wachoka wafanya hii. Hama hama kwenye ibada zako, unaswali, unasoma Qur'an, unaleta adhkar, unaomba dua, unafungua kitabu chako, unarejea ilmu murajaa, unarejea mahfudh ya mutuni zako, wa hakadha. Tanawa, sampulika shekhe, fil ibadati fil layl, katika ibada wakati wa usiku. Shekhe anasema fa idha ahsasta bi ba'd at-ta'bi fi ibadatin fantaqil ila ukhra, na pindi utakapohisi wewe bi ba'd at-ta'ab, kwa baadhi ya tabu, ukahisi labda umechoka kidogo, unahisi uvivu, umenyong'onyea kwenye ibada fulani umeifanya muda mrefu. Fa idha ahsasta bi ba'd at-ta'bi fi ibadatin, na pindi utakapohisi wewe kwa baadhi ya tabu katika ibada fulani, fantaqil ila ukhra, basi hamia wewe katika ibada nyingine.
Wa min dhalik al-layali al-ashr al-awakhir min Ramadan, na miongoni mwa hayo yani ya usiku. Sasa nimekwambia pale juu, qum bitanwi'i fi al-ibadati fi al-layl, katika wakati wa usiku. Anasema min dhalika, na miongoni mwa huo usiku, al-layali al-ashr al-awakhir min Ramadan, ni yale masiku ya 10 la mwisho la Ramadhan. Sheikh anasema salli qiyam al-layl, swali kisimamo cha usiku, iqra min al-Quran, nasoma katika Quran, salli qiyam al-layl, swali bwana kisimamo cha usiku, iqra min al-Quran, nasoma katika Quran, sabbih, msabihi Mola wako, kabbir, mkabbir, halil, mhallil, sema la ilaha illa Allah, ndio tahlil. Wasalli ala an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na pia mswalie mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huo usiku, ibada hiyo. Wastaghfirillah, na muombe Allah msamaha, wad'u Allah watub ilayhi, na muombe Allah dua na tubia kwake, yani sampulika katika ibada zako. Lihadithi Abi Sa'id, na hayo yote ni kwa hadithi ya Abi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma qala, wamesema wawili hao, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kasema mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allaha yumhilu, hakika Allah anachelewesha, kwa maana anachelewesha katika kumjibu mja wake, kama wanavyosema shuraha, hatta idha dhahaba thuluthul layl, mpaka pale ambapo inapokwenda theluthi ya usiku al-awwal, theluthi ya kwanza ya usiku, nazala, na wanakusudia al-awwal ni ile ya mwisho. Hadithi zinatafsiriana zenyewe kwa zenyewe, ni theluthi ya usiku ya mwanzo kwa maana kutokea mwisho. Nazala ila samai dunya, Allah anashuka katika wingu wa dunia. Fayaqul, na anasema, fahal min mustaghfirin, na je kuna mwenye kuomba msamaha? Hal min taibin, na kuna mwenye kutubia? Hal min sailin, na kuna mwenye kutaka, yuko mwenye takwa, mwenye kuomba lake? Hal min da'in, na yuko mwenye kuomba dua? Allah subhanahu wa ta'ala anazifungua fursa wallahi katika nyakati hizi. Hadithi inasema hatta yanfajira alfajru, riwaya hii imesema alfajru, kule imesema yanfajira as-subhu, naam, mpaka inachomoza alfajiri. Rawahu Muslim. Sheikh anatuambia wahris ala hadhihi al-umuri al-arba'a ma'a salati al-layl, basi pupia juu ya haya mambo manne atayataja hapo mbele. Wahris ala hadhihi al-umuri al-arba'a, basi yapupie au pupia juu ya haya mambo manne, yani yape kipaumbele, maa salati al-layl, pamoja na swala ya usiku, qiyamul layl, swali qiyamul layl, alafu na haya mambo manne haya katika huo usiku yape kipaumbele. Wa hiya al-istighfaru, nayo ni kuomba msamaha, wataubatu, na kutubia. Na wanasema alistighfar inakusanya kuyaombea msamaha makosa unayoyajua na yale usiyoyajua. Am. Na at-tauba inapotajwa baada ya istighfar inajumuisha yale makosa unayoyajua. Naam. Wa hiya al-istighfar, nayo haya mambo manne ni kuomba istighfar, wa tauba, na kutubia, wa sualu Allah, na kumuomba Allah shida na haja mbalimbali ulizokuwa nazo, wa dua, na kuleta dua. Sadisan, jambo la sita ambalo Sheikh analisema, wa ahamu ihyai lilailin, na lililokuwa la muhimu zaidi la kuhuisha usiku, wa ahamu ihya'in lilailin, na ambalo la muhimu zaidi la kuhuisha usiku, huwa salatul layl, ni sala ya usiku, qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Yani msisitizo ni huo. Fahtamma bi salati al-layli fi al-ashr al-awakhir min Ramadan, Sheikh anasisitiza jamani, hebu tuwe ni watu wenye kusikia maneno, tuwaidhike, tilie umuhimu swala ya usiku katika kumi la mwisho la Ramadhani. Walaka an tusalli al-laila kullahu hatta al-fajr, na unaruhusa wewe, walaka yafaa kwako wewe, an tusalli al-laila kullahu, ukauswali usiku wote, hatta al-fajr, mpaka alfajiri, ikiwa una nguvu hizo na una azima hiyo katika imani, basi fanya hivyo. Au tusalli akthara al-layl, au ukaswali sehemu kubwa tu ya usiku na sehemu nyingine ukalala, pia inafaa. Lihadithi Aisha taqalat, na hiyo ni kwa hadithi ya Aisha amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha amila amalan, pindi anapofanya amali yoyote katika amali za taa na ibada, athbatahu, anaithibitisha amali hiyo. Mtume alayhi salam alikuwa akianza ibada fulani haiachi, ndio utaratibu wake. Wa kana idha nama min al-layl, na alikuwa Mtume alayhi salam anapolala katika usiku, kwa maana ikawa hajaswali, ikampita swala ya usiku, qiyamul layl. Wa kana idha nama min al-layl, na alikuwa pindi anapolala katika usiku, yani bila kuswali qiyamul layl, au maridha, au anapoumwa ikawa sasa ameshindwa kuswali usiku kwa sababu ya maradhi, salla minan nahari 12 rak'atan, anaswali Mtume alayhi salam katika wakati wa mchana rakaa 12, qadaan lima fatahu min al-layl, akilipiza zile swala ambazo zimempita usiku kwa sababu ya kulala alayhi salatu wassalam, au kwa sababu ya kuumwa. Alikuwa analipa qiyamul layl yake anaiswali mchana, lakini akiswali mchana anaswali 12 rakaa, akiswali usiku anaswali 11. Lesh, limadha? Maulama wanasema anazifanya mchana 12 hatta yakuna al-adadu shuf'a, mpaka ili idadi iwe ni shufaa, idadi iwe ni ya kugawanyika, kwa sababu idadi ya witri ni katika wakati wa witri, na wakati wa witri umempita. Alwitru waqtuhu min al-layl, witri wakati wake ni usiku. Sasa kwa kuwa wakati wa witri umempita, anaposwali nje ya wakati wa witri anaswali kwa mtindo wa shufaa. Kwa hivyo anaongeza rakaa moja kwenye zile 11 na kuwa ngapi? 12. Hadha huwa jawabu alfuqaha. Kwa hivyo salla minan nahari, anaswali wakati wa mchana 12 rak'atan, anaswali rakaa 12, lakini akiswali usiku anaswali ngapi? 11. Naam. Qalat, amesema Aisha, wama raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qama laylatan hatta as-sabaha, na sijamuonapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesimama usiku wote mpaka asubuhi, yani akaswali bila kulala, hajamuona. Wama sama shahran, na wala Mtume hajaufunga mwezi wowote mutatabi'an, kwa kufuatana, yani kuanzia mwanzo mwisho, illa Ramadhan, isipokuwa Ramadhan. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokea Imam Muslim. Hapa shekhe anakupa fursa, ukitaka kusimama usiku wote fabiha wa ni'ma, ni khair, lakini ukisimama sehemu ya usiku na sehemu nyingine ukalala, wanawachuoni wengi wanasema wadhalika afdalu, na hilo ndio bora zaidi. Au ukalala kwanza kisha ukaja ukaamka ukasali, kama alivyosema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ni'matul bid'atu hadhihi wallati yanamuna anha khairun min allati yaqumun, si ndio? Naam. Alipoona masahaba katika zama zake wanaswali tarawih msikitini nyuma ya Ubay bin Ka'b, anawaswalisha Waislamu, Umar akasema, bid'a iliyo bora si ndio hii, bid'a ya kilugha hapo, sio bid'a ya kisheria, si ndio hii? Lakini ile swala ambayo wanalala Kwa ajili yake, kisha wakaswali, ndio bora kuliko hii. Basi muda wetu umeisha, na hicho kipengele kimeisha. Naktafi bihadha alqadri insha Allah taala, wallahu taala a'la wa a'lam. Tafadhal Sheikh. Ndio. Wanawachuoni wanaeleza mambo hayo. Mkiingiliana katika mchana wa sita, mmebatilisha funga yenu ya sita. Funga ile imebatilika, hamna saumu tena, na wala haisemi kwamba mnawajibika kuilipa, kwa sababu funga ya sita ni funga ya sunna mustahabba. Mtachokuwa mmekifanya nyinyi, mmeibatilisha funga yenu. Kwa hiyo tafuteni chai mnywe, muendelee na mambo mengine, mtafute supu, mtie nguvu mifupa basi. Wala shay'a alaikum, mtakuwa mmebatilisha funga yenu ya sita. Na wala si haramu muingilie mke wako akiwa amefunga sunna au amefunga sunna, sio haramu. Iliyo bora mwache afunge, malizeni funga. Saumu ambayo mchana wake ni haramu kumwingilia mke wako ni saumu ya Ramadhan, saumu ya wajibu kwa yule mwenye kuwajibika tena kufunga. Tulisema hapa, unapokuwa safari au labda wote wawili mmeamka mnasikia vibaya, mkawa mmetumia dozi, sasa wagonjwa wawili mnaangaliana, mnaweza mkapongezana mkapeana pole, lakini mtailipa hiyo siku. Barakallahu fikum, shukran.